Wamesukuma stima ya Bungoma iongezwe pesa. Hakuna siku wamesukuma maneno ya barabara za Bungoma vile sisi tunasukuma hapa. Na hao walikuwa watu wakubwa, wengine mawaziri, wengine manaibu wa rais, lakini hakuna siku hata mmoja saa ile alikuwa ofisini amekuja hapa Bungoma kushirikiana na viongozi wenu kukuamua miradi ya barabara na stima na maji. Ndio tunawaambia wenzetu, hii nchi yetu hatuwezi kuijenga na siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya kugawa vikundi vya Wakenya katika maneno ya ukabila. Nyinyi mnataka ukabila jameni? Si mnataka nchi yetu iwe moja? Huyu Wetangula kama ako na maono hapo mbele, yeye atakuwa kitu gani kama hana uhusiano na wananchi wa jamhuri yote ya Kenya? Kwa hivyo tungetaka wenzetu watafute sera. Mimi nimekuja hapa kama naibu wa rais, nimewaambia ajenda ya hii serikali, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima. Wao wakikuja hapa muwaulize na wasiseme tutafanya, kwa sababu walikuwa na ofisi kubwa, wangefanya saa ile walikuwa ofisini. Jameni, tuendelee na kazi. Tutam ni kuchapa kazi, tutam ni barabara ziongezeke, tutam ni stima iongezeke, tutam ni tuongeze maji, tutam ni mambo ya miwa iboreke. By the way, juzi tumeongeza bei ya miwa per ton. 21st July, from 21st July, the price now, recommended price for sugarcane has moved from 5,500 per ton to 5,750 per ton. So wale wengine pia waseme walifanya nini jameni wakiwa kwa viti ama namna gani? Kama hawasemi mambo yao vile wanafanya, waonyeshwe njia ya kwenda nyumbani. Sio ni watu ya kwenda home, si watu ya kwenda home, watu wa kusonga home, wa kwenda home, wapotee, wakanyange kubwa kubwa, waende wakiendanga. Wangapi wanasema watu ya ukabila waende wakiendanga jamani? Sio kukuja hapa kuchochea watu mambo ya kabila. Kabila yako itakufikisha wapi? Wale wanataka kuongoza Kenya lazima uwe na marafiki na uwe na uhusiano na wananchi kutoka kila sehemu ya Kenya. Sio maneno ya kuzunguka hapo kwako na kudanganya wananchi. Si tutaendelea namna hiyo jameni? Mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya. Najua kumekuwa na tashwishi kidogo mambo ya elimu. And I want to state here that the Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Mimi nataka niwahakikishie kwamba kuna kazi Rais Kibaki alifanya, kuna kazi Rais Uhuru Kenyatta alifanya, na hii serikali itaendeleza hiyo kazi, na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma. Mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. Please ignore the naysayers. We cannot afford this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality. Tuendelee tusiendelee? Tumeona tuko na network jameni, kutoka elimu mpaka stima, kutoka affordable housing mpaka market, kutoka barabara mpaka maji, kutoka SHA mpaka kila mahali. Tuendelee tusiendelee? Sasa mimi nataka kumalizia. Nasikia kuna watu wanasema ati hii empowerment ya vikundi tuachane nayo. Umesikia hao watu wako kwa mitandao, wengine wako kule Nairobi wameshiba, hawajui ya kwamba mama mboga akipata Pesa kidogo kwa kikundi yake, hiyo itasaidia watoto wasome. Ama ni kweli si kweli jamani? Ule mama anazungusha 5000 shillings stock, akipata msaada kupitia kikundi chake, hiyo stock yake itoke 5000 ifike 10,000, hiyo familia imenufaika. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ule ako na stock ya 3000 akipata another 3000 through the group ifike 6000, hiyo familia imepata bahati kama mtende. Ama namna gani jamani? Lakini kwa mtu aliyeshiba ajui 3000, 2000, 5000, anasema hiyo ni mambo kidogo. Na mimi nataka niseme hivi ya kwamba hii program sio ya kupatia wananchi pesa ya kugawanya, ya kuenda kununua naye mandazi na kuenda naye saluni ama kununua kitenge kwa akina mama. Ile pesa inapatikana kwanza inaenda kwa kikundi. There must be a registered group. Ama namna gani? Na hiyo kikundi ndio ita invest collectively on behalf of the women group and the members in that women group. Akina mama hoi. Akina mama hoi. Hii sio pesa ya chapati na kitenge na nini. Hii ni pesa ya biashara jameni. Na mimi niko na heshima na niko na imani na wamama, kwa sababu pesa yao kidogo wanajua kuifanyia kazi. Sisi wanaume ndio tuko down kidogo. Vile speaker alisema, mwanaume akipata pesa anapitia mahali fulani alafu anachelewa kufika nyumbani. Lakini hata sisi wanaume siku hizi tumechanuka, tumewacha hiyo tabia. Wanaume ama namna gani wanaume wenzangu? Kweli si kweli wanaume? Wacha nione wanaume kama tumechanuka, tumechanuka. Wamama hawakubali. Sasa hapa iko mjadala. Sasa nyinyi wamama, sasa mnataka kupigiwa debe peke yenu, hamtaki tupigie debe hata wa baba jameni? Eh? So I just wanted to clarify the empowerment support we are giving is for groups, registered groups, to empower members in the group. It is not for sharing, as some people are saying. Kwa hivyo wakati nilikuwa njiani nikikuja hapa, nilipigia rais simu. Unajua rais alikuwa hapa siku ya last ya mambo ya Madaraka, tulikuwa hapa sisi zote, na kwa sababu hiyo Madaraka Day ilikuwa hapa Bungoma, sasa imeanza kukua kama city. Si mko na stadium mpya hii ya Masinde Muliro, na hii roofing tunaenda kumalizia roofing. Si mko na state lodge hapa? Si mko na maneno ambayo ilitengenezwa ya barabara hapa? Hiyo barabara haitang'olewa, hiyo stadium haitoki hapa kwa sababu ni ya watu ya Bungoma jameni. Kwa hivyo mimi nataka niseme rais ametuma salamu. Umepokea salamu? Umepokea salamu? Na amesema mkimwalika angetaka kukuja hapa. Mngetaka arudi hapa? Rais Ruto arudi? Arudi asirudi? Rais arudi? Wangapi wanasema rais arudi jameni? So mimi nitaambia Papa wa Roma na Lusaka na hao viongozi wengine tutafutane tuende tulete rais arudi hapa jameni. Ama namna gani? Alafu unajua rais ni mtu ya kusema na kutenda. Ni rais wa tutam wa kusema na kufanya nini? Kwa hivyo ile kusema salamu pia ametenda salamu. Niseme nisiseme? Nitangaze nitangaze? Ile kusema salamu rais amesema, ametenda pia salamu. Niseme nisiseme? Mbona mnaniangalia hivi? Kwani mnajua maneno ya rais? Kwani mmesikia ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? 400,000? Hiyo haitoshi. Ndio siongeze. Ifike 600, 650. Mumekataa. Mdosi aongeze. Ifike 700 na 800. Mtachukua 820. Mumekataa. Watu ya mdosi wamekataa. Kwa sababu ni mdosi wetu. Walau ni rais wetu. Ni mtu ya tutam. Acheze kama yeye. Acheze kama mtu ya tutam.
Kwa hivyo hamtaki 900,000 kutoka kwa rais na 950. Hey, Bungoma. Ala, mbona mmewekea rais pressure hivi? Kwa sababu mnampenda. Kwa sababu ni rais wetu. Kwa sababu ni two term. Acheze kama yeye. Kwa hivyo mmekataa. Wacha nione wale wanasema rais aongeze pesa, rais aongeze pesa. So mdosi ana bahati, eh? Leo watu wake hawataki mchezo. Watu yake ya Kanduyi wamekataa. Wanataka 1.1. Sio 1.1. Sio 1.2. Na ikifika 1.3, 1.4, mimi naona mtaniweka kwa shida. Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Noma si noma? Fire si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto fire si fire? Rais Ruto noma si noma? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto jameni. Basi, kwa hivyo wenzangu, bandu befwe, Rais William Ruto ametumana kwa watu yake ya Kanduyi, watu yake ya Bungoma, shilingi elfu, eh? Mlikataa, mlikataa maelfu, mlikataa maelfu, huko huko kwa milioni, sio kwa maelfu. So nitangaze vizuri, nitangaze vizuri, niseme nisiseme? Fire si fire? Noma si noma? Wacha nione salamu ya William Ruto, rais wetu jameni. Rais amenituma kwenu na shilingi milioni 3. Nione salamu, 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 salamu. Rais amefanya kitu mzuri. Rais amefanya kitu mzuri. Ni tutam. Ni tutam. Ni tutam. Wacha nione tutam ya William Ruto jamani. Hey! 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 William Ruto noma si noma? Sasa watu wanapiga kelele, watawezana na William Ruto? Watawezana na huyu jamaa? Unajua hata hajaanza, hata hajagurumisha gari yake ya kampeni. Bado hajapiga hata start. Akipiga start, hao wanaume watawezana na yeye? William Ruto fire si fire? Noma si noma? Wacha nione wale wanasema William Ruto tuko. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kanduyi hoye! Niseme nisiseme? Niko na swali. Swali ya pili. Niulize. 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 Mimi nauliza hivi. Si mimi kwa sababu nimetoa pesa ya rais, sasa hiyo imetosha? Umekataa? Umekataa? Siwezi epuka? Oh, hata mimi niko hapo. Hata mimi niko kwa tuta. Niko kwa tuta ya ukweli. Ni sawa. Ni sawa. Si umesema ni tuta? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema tuta, tuta, tuta. Kama ni hivyo nimekubali na nimetii amri. Mimi nimetii amri. Si nyinyi ndio wananchi? Si ndio mnaajiri kila mtu? Si ndio mnaajiri mpaka rais kwa kura yenu? Si mmesema ni hata mimi nifanye kitu? Nicheze kama mimi? Nimekubali, lakini niko na onyo, niko na tahadhari. Tahadhari ni kwamba mimi mjue, mimi sio rais, mimi ni naibu wa rais. Kwa hivyo hata nikitoa 100,000 itatosha. Mmekataa? Mmekataa? Na ikiwa 200, 300, 400, 500, mmekataa? Mmekataa kabisa? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema deputy president aongeze.
Wacha nitangaze kabla sijaingia kwa matatizo. Hata mimi nimesindikisha Rais William Ruto na shilingi elfu ngapi? Wacha nitangaze vizuri. Mimi nimesindikisha William Ruto, nimesindikisha Papa wa Roma, nimesindikisha Mheshimiwa Makali, nimesindikisha Gavana Lusaka, nimesindikisha hao waheshimiwa wako hapa, akina Didmus Barasa, akina Dan Wanyama, akina huyu chairman wetu anaitwa nani huyu? Huyu Waluke, wote nimewasindikisha na shilingi milioni 1.5.